Basi mimi nitaka kuwasabai na kutoa shukrani kwanza kwa Tanzania wote kwa kuweza kutukubalia kuja kuchezea kwa ground ya Tanzania. Kwa upande wetu sisi Warundi tunashukuru sana, kitu muhimu sana kwa maana watu tumepachukulia kama nyumbani na tunajifeel uhuru sana kwa tuko Tanzania na ni jirani tu, kwa maana hata Warundi wengi wanajiandaa kuja kuona mchezo huyo. Sisi tumeweza kufika leo asubuhi, tutatokea huko South Africa kucheza game ya kwanza tumekutana na timu ya Namibia. Kwa ujumla wachezaji wote wako sawa, tuna kasorobo tu kama mchezaji mmoja wala wawili waza kwa na shida kidogo amepata kwa game hiyo, lakini nafikiri Mungu atasaidia, wote watakuwa wazuri. Kingine cha naweza kujulisha wapenzi wa soka, kwa maana gisi Haji amesema timu ya Burundi si timu ndogo tena, ina wachezaji wazuri sana tena wa heshima na wanacheza mpira kweli, kwa kila mtu anasikia anafurahia kwa mpira tunacheza kisasa. Tumecheza friend games kabla nafikiri miezi mitatu iliyopita miwili, tumecheza huko Bahrain, tumecheza na huko Uturuki. Hiyo ni kuonyesha kama level ya timu taifa ya Burundi imeshapanda juu sana kisoka. Na nataka niambie mashabiki kama wakija kusupport timu watafurahia, wataona mpira mzuri. Cameroon ni nchi kubwa kwa soka, ila na Burundi si wadogo. Sisi tumejiandaa, tumecheza mpira, tumekutana na timu kama Algeria, tumetoka draw, tumecheza na Tunisia. Wote wamefuata game za Burundi, mtajua kama Burundi si timu ndogo. Tanzania tumeshacheza mara nyingi, tumesha na mpira, tutakutana na timu kama hizo. Kwa ufupi, wachezaji wote wako hapa, wamefika. Tunasubiria tu naye kwa ni captain ni Saido Berahino mwenyewe. Nafikiri anaweza kuwasili kesho kwa maana game ya kwanza kuweza kuonekana. Nafikiri game ya Cameroon tutakuwa naye. Ndio mafupi hayo nitakueleza, kama kuna maswali mtauliza, mtu atajibu. Asanteni.
Asante sana.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nadhani sina mengi ya kuongea maana waheshimiwa wameshaongea, mheshimiwa balozi kishaongea hapa, Haji, waheshimiwa wote ambao kwa hapa wameshaongea, nadhani waliongea yanatosha kuwa motivation kubwa kwa ndugu zetu wa Tanzania na Warundi wote ambao wako hapa na watakaojaliwa kuja kuona mechi. Kwa niaba ya wachezaji, sisi mpaka sasa alhamdulillah tuko vizuri. Tumepambana mechi ya kwanza ya awali ambayo tumecheza na Namibia. Tunashukuru Mungu kwa kupata hata hiyo pointi moja, maana michuano kama hii inakwenda kimahesabu zaidi. So tunaomba ndugu zetu wa Tanzania na wa Burundi wote ambao wako hapa na ambao wako nyumbani waje kabisa, wachezaji wao tuko tayari, tutapambana mwanzo mpaka mwisho. Yaani uwanjani tuko tayari kutoa jasho mpaka damu ili tuhakikishe tumepata matokeo ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa ametujalia kwa siku ya game, na bila shaka waje kwa wingi, watuamini kama wanavyotuamini siku zote. Tutapambana, maana nadhani ndio kauli ya wachezaji, tutapambana. Sisi si watu wa kuzungumza zungumza sana, isipokuwa kazi yetu iko kwenye miguu, itabidi tuonyeshe vitendo kuliko kuongea sana. Lakini tunawaomba sana, tunaomba sana, maana mkiwa wengi uwanjani inatupa faraja na inatupa motivation ambayo inafanya mchezaji anakuwa na nguvu zaidi kuona kuna watu ambao wako ili kuwasupport. Tunashukuru sana. Asalamu alaykum.
Asante sana.
Ukiacha naambiwa mchezaji mmoja anayecheza local league, wote wanacheza nje ya nchi. Wote wako karibu 10 wanacheza Europe. Wako akina Frederick wanacheza South Africa na wako wengine wanacheza ligi za tofauti tofauti. Ha? Ambao sisi natakiwa tuangalie wenzetu mtumia mbinu gani. Ukubwa wa Burundi nadhani ni sawa na ukubwa wa mkoa wa Tabora, lakini wana professional chungu mzima na wanakuja kucheza na professionals wenzao Cameroon. Cameroon najua hawatakuja kitoto, wanakuja full mass. Wana wachezaji wakubwa, wanacheza mpaka maligi ya Kijerumani huko Bayern Munich wapi.
Sisi tunaendelea kuomba Mungu, tunakulalamikiana wenyewe kwa wenyewe hapa. Sasa hiyo ni mechi kubwa kweli kweli, sio mechi ya mchezo. Nimeambiwa anayeongoza delegation ya Cameroon atakuwa mwenye rais wao mwenyewe Samuel Eto'o Fils. Umeona how serious kwenye hiyo mechi. Na unajua Burundi sasa hivi sio taifa dogo tena kwenye kimpira. Wametoka kupata sare away versus Namibia. Wanataka points 3 Alhamis. Twendeni wa Tanzania tukaunge mkono. Warundi wanaoishi hapa sina shaka mtakuwepo. Lakini naomba Watanzania wenzangu tujitokeze kwa wingi kwa heshima waliotupa kuangalia big match hiyo. Na good luck wameweka kiingilio very friendly. Kiingilio rafiki kweli kweli. 2000 kwa mzunguko. Popular kule ni shilingi 2000 tu. VIP B shilingi 5000. Kawaida huwa tunakaa pale kwa kati ya 15,000 mpaka 20 mechi hizi. VIP A 10,000 tu. Kawaida pale haipungui 30,000. Ndugu zangu, hii ni fursa ya kuona wachezaji wakubwa, kuona mechi kubwa, inaongeza exposure yako ya kujua football. Tunapenda sana mpira lakini tunakosa exposure ya kujua football. Hatuangalii haya mechi makubwa. Tutaendelea kuzungumza, nadhani tutakamilisha mazungumzo na wenzetu wa Azam kuhakikisha pia Warundi waliopo Bujumbura na miji mingine na mikoa mingine ya Urundi pamoja na Watanzania waliopo majumbani waweze kuona live. Nadhani tutakamilisha haya mazungumzo karibuni, lakini tunaamini Azam TV, tunaamini vyombo vya habari vitatusupport kupromote hii mechi. Itakuwa ni fedheha kama nchi ya Burundi imekubali kutupa hii heshima alafu tusijitokeze kwa wingi pale. Itakuwa ni fedheha, tuonekana hatuko serious. Tutayakimbiza mataifa mengine kuja kuchezea kwa Mkapa pale. Hii mechi naambiwa juzi hata Uganda majirani zetu wengine walikuwa waje kucheza mechi zao za hizi za kufuzu AFCON ya 2023 Dar es Salaam. Bahati mbaya ratiba ikatoka, wao wako group moja na Tanzania. Wakaona oho, sasa hii tabu itakuwa. Lakini nao pia walikuwa waje kucheza hapa. Hii ni heshima kwa nchi yetu, ni heshima kwa serikali yetu, kwa sababu kuna utulivu, kuna amani. Ndio maana mataifa mengine yanakubali kuja kucheza hapa. Umeona clubs sasa hivi za nchi nyingi zinachagua National Stadium kama home ground, kwa maana Benjamin Mkapa. Sasa tutumie hiyo fursa na hiyo heshima